Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa pia kuna kikundi kinaitwa Green Adventure ambao hawa wenyewe wanatumia maji taka, plastiki, chupa kutengeneza madawati, samani za majumbani na mashuleni kama haya madawati, kutengeneza nguzo za ujenzi, kutengeneza pavement, pamoja pia wanatumia kutengeneza nishati mbadala za kupikia nyumbani. Yes, karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mama, naombi moja tu. Hivi vifaa tunajua unafanya juhudi kubwa sana kwenye kuongeza majengo za shule, lakini kuna tatizo la laboratories. Sisi tumetengeneza hivi vifaa vya laboratory kwa ajili ya kuwasaidia watoto kufanya practical. Ukiangalia hii seti kwa kawaida inagharimu mpaka 300,000, wakati sisi tumeweza kuirahisisha, imetosha kwenye kiboksi hiki, kinaweza kugharimu shilingi 50,000 peke yake. Kwa hiyo kwenye juhudi zako za kuendeleza elimu tunaomba utufikirie na sisi shule ziweze kutumia hivi vifaa. Ndio, asante sana. Lakini pia usitusahau kwenye goli la mama kwa wabunifu. Tuwe na goli la mama kwa wabunifu.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, karibu sana katika banda letu la kumbu ya marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Katika banda letu tunashukuru Mwenyezi Mungu, banda letu hamasa imezidi kuongezeka tokea tumeanza na hili jambo. Huduma ambazo zinapatikana, tuna skrini hapa ambayo tunaonesha documentary inayoelezea historia ya marehemu Mzee Abeid Amani Karume tokea kuzaliwa kwake, harakati zake mpaka kuuawa. Lakini pia tuna vitabu mbalimbali ambavyo vinamhusu marehemu Mzee Abeid Amani Karume, pamoja na kitabu ambacho kinaelezea historia yake, kuzaliwa kwake hadi kuuawa kwake, na hiki kinaelezea historia ya Zanzibar tokea utawala wa jadi hadi lakini pia tunazo kanga hizi zinaelezea. Tuna kitabu hiki tumekiandaa ambacho kuna kanga mbalimbali ambazo za asili, ambazo hizi zote ni mali ya Chama cha Mapinduzi, ambayo tupo katika nataka tuwe tunazizalisha kwa kila awamu ili kuweza kuzirudisha. Asante sana. Asante sana.